Tunaelekea katika madhehebu ya sakramenti ya kipaimara. Hatua ya kwanza, tutakiri imani pamoja na watoto wetu hawa ambao watapata sakramenti ya kipaimara, na kwa sababu hiyo tunaalikwa wote kusimama. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu. Hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi wengine tuketi, wale ambao wanapata sakramenti ya kipaimara na wasimamizi wao wawe tayari.
Ndugu zangu, sasa tusimame, peleke maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo yote hutoka kwa Roho wake Mtakatifu.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. Ee Roho Mtakatifu, uwatakase waimarishwa wapate kuwa hekalu lako takatifu siku zote za maisha yao. Ee Bwana, twakuomba. Ee Roho Mtakatifu, uwatie moyo waimarishwa hawa wamshuhudie Kristo kwa mwenendo mwema. Ee Bwana, twakuomba. Ee Roho Mtakatifu, uwape hekima wa hawa wanaopata kipaimara, wachague kila mara yaliyo mema, na uwape nguvu kumtii Kristo na wakubwa wao. Ee Bwana, twakuomba. Ee Mungu Roho Mtakatifu, uwaimarishe waimarishwa wote, watetee imani yao katika matatizo ya maisha. Ee Bwana, twakuomba. Ee Roho Mtakatifu, uwasaidie waimarishwa wasione aibu kwa ajili ya imani yao. Ee Bwana, twakuomba. Ee Roho Mtakatifu, uwazidishie uchaji ili Wamwabudu Mungu faragani kwa ibada. E Bwana, twakuomba. E Mungu, Roho Mtakatifu uwazidishie na uwaongezee wawe viongozi wazuri wa Kikristo katika dini na mambo ya siasa. E Bwana, twakuomba.
E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kiene na sasa pia mioyoni mwa waamini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.